Wake ni kwamba waendelee kutafuta taarifa, na kama kweli wanataka kushiriki kwenye hii biashara ya madini, wajue sio biashara ya haraka haraka, ni kwamba unaingia mwaka huu mwaka kesho unapata faida. Wajue kwamba ni safari ndefu na inahitaji uvumilivu, lakini mwishoni inalipa. Kwa sababu sio kama angalia GGM sasa hivi anazalisha kwa kiasi kikubwa. Kabla yake ilikuwepo kampuni ya utafiti ambayo imekaa pale zaidi ya miaka 10 inatafiti kabla ya kufikia ile stage waliofikia GGM. Unaona kama wanazalisha. Hata Barrick kabla hajafika pale Bulyanhulu au North Mara zilikuwepo kampuni za utafiti zimezika sana pesa pale mpaka ikafikia point ya kuanza kuzalisha. Kwa hiyo watu wajue kama unataka kuingia kwenye sekta, sawa, kuna bahati unaweza ukaingia mwaka huu, mwaka kesho ukapata mzigo mkubwa, sawa, lakini uwe tayari kukaa kwa muda mrefu ili mradi unawekeza kutokana na taarifa. Na madini ni sayansi, taarifa unazipata, unapiga hesabu za kuyachukua huko kuyaleta sokoni, kama gharama za kuyatoa ardhini kuweka sokoni iko chini, utauza kwa faida. Kwa hiyo hesabu zote ziko wazi. Ni kazi kubwa, lakini inahitaji uvumilivu na mpangilio mzuri, na of course kuwatumia wataalamu. Sisi Orbit tutakushika mkono kwa database tulionayo na kwa taarifa tulizonazo na wadau wengine ambao tunashirikiana nao nje ya nchi, angalau tuna uzoefu, tunajua njia jinsi inavyokuwa na utaalamu upi unaohitajika hiyo sehemu. Sababu uzuri wa bidhaa hizo ambazo watu wanachimba kama dhahabu, kama kopa, demand yake iko obvious, inajulikana. Kwa hiyo sisi tutakachokusaidia kukupa ni kuleta wataalamu, kama una kiwanja, kuleta watu ambao ni explorer, ni wale watafiti ambao wana vyeti kamili, ambaye akikaa pale akipiga ripoti yake, akitoka na ile ripoti yake, ile tayari itakuwa ni pesa. Kwa hiyo siwezi nikasema takupa uhakika, ila uhakika ambao tunaweza tukakupa na kupata taarifa zilizoko pale chini. Huko mbele zitabakia riski nyingine, hatari nyingine, kwa sababu tujui bei ya shaba itapanda na kushuka namna gani. Lakini angalau kutoa ule mzigo kule chini kuweka mezani kwa gharama nafuu au kwa gharama ambazo ni ndogo kuliko kuuza, hiyo unaweza ukaipata tu kwa ile ripoti ambayo nakuwekea pale mezani. Kimsingi Mtanzania yeyote ambaye ana umri chini ya juu ya miaka 18 anaweza akaingia, hakuna masharti magumu. Unachotakiwa kuwa nacho kwa mfano kwenye soko la hisa ni kwamba uwe na kitambulisho. Basi sisi tunakujazia form, tunakufungulia account kule kwenye soko la hisa. Kwa hiyo ukishafunguliwa account muda wote unaweza ukawekeza. Labda kwenye soko la hatifungani huko ndo unahitajika uwe na picha moja, kitambulisho pamoja na PIN. Tunakufungulia account kwa muda wote unaweza ukawekeza. Labda kwenye soko la hatifungani zile za muda mfupi kiwango cha chini cha kuanza nacho ni shilingi 500,000. Ila zile za muda mrefu miaka 2 na kuendelea, hiyo kiwango cha chini ni shilingi milioni 1. Lakini kwenye soko la hisa kimsingi hamna kiasi kiwango cha chini. Unataka kununua wakati wa kwenye soko la hisa hata shilingi 10,000, 50,000 unaweza ukaanza kuwekeza. Kiwango cha chini huwa kinawekwa tu pale ambapo kampuni inauza hisa kwa mara ya kwanza, kwenye kitu kinachoitwa IPO, Initial Public Offer. Pale ndio wameweka kidogo kile kiwango cha chini cha kuanzia. Lakini kwenye soko la upili au secondary market, kiwango chochote unaweza ukajiwekea tu. Kwa vyombo vya serikali naweza nikasema ni ndio wanaotupa leseni ya kushiriki kwenye hizi kazi tunazozifanya. Kwa mfano, mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana CMSA ndio inatupa leseni ya kushiriki kwenye soko la hisa. Kwa wale ni regulators wetu, kwa tunakuwa tunawapa taarifa mbalimbali tunavyoendelea, na inabidi tufanye kazi kulingana na ile misingi ambayo wametuwekea. Kwa mfano vitu kama gharama za kuwatoza wanaoshiriki kwenye soko la hisa, lazima tufuate kile kiwango ambacho mamlaka ya masoko na mitaji wamekiweka. Na kwa upande wa Benki Kuu, wale ndio wanaotupa sasa kile kibali cha kushiriki kwenye ule mnada wa hati fungani. Kwa maneno na yeye kabla hajatupa hicho kibali ni kwamba wanatakiwa kukagua kwamba shughuli zetu tunazifanyaje, tuna vitu vyote vinavyohitajika kwenye corporate governance. Kwa mamlaka za serikali ndio zinatusimamia kuhakikisha kwamba ile huduma tunayoitoa kwa wanahisa au kwa Wawekezaji inaendana na ile misingi iliyopo ya soko rasmi, ili watu wasije wakatapeliwa au wakafanyiwa kitu kingine chochote.
Umuhimu wake ukoje kuingia huko kwenye eneo hilo na hasa kwa Tanzania?
Umuhimu kwa sababu watu wote tuko kwa shughuli za kiuchumi za kutafuta. Sasa kwenye shughuli za kiuchumi, kwenye nidhamu yako ya pesa, ni vizuri ukawa unajiwekea akiba pembeni. Kwa hiyo swala la kwanza la kuweka akiba haitakiwi kuishia kwenye kuweka akiba. Ile akiba inabidi sasa uanze kuiwekeza. Sasa ukiweka akiba bila kuiwekeza, inaweza ikaliwa na mfumuko wa bei, hata wewe ukaitumia kwenye mambo mengine. Kwa ndio maana unapoweka akiba ni lazima uiwekeze. Kwa sasa ndio imekuja soko la hisa kwamba ni njia nzuri ya ile akiba yako kuiweka na angalau ikadumisha ile nguvu yake ya ununuzi. Kwa sababu faida utakayoipata kule kwenye soko la hisa au kwenye hatifungani mara nyingi inakuwa iko juu ya mfumuko wa bei. Kwa hiyo ni uwepo wa soko la hisa unamsaidia kila mtu, awe mtu binafsi, iwe kampuni, jinsi ya kuwa na nidhamu ya pesa, lakini na kuziwekeza hizo pesa vizuri. Wakati anatafuta jasho, kutafuta pesa nyingine, lakini zile pesa zake na zenyewe ziko mahali salama na zinaongezeka. Kuna namba ya simu ambazo labda nitazitaja sasa hivi, ambayo ni namba yangu 0620 650 616. Hiyo ni namba yangu moja kwa moja. Lakini vile vile tuna website, tuna kwenye social media tupo kwa hilo jina la Orbit Securities. Hizo zote ni njia ambazo wanaweza kutupata. Lakini kwa hiyo namba akinipigia mtu muda wote, ina WhatsApp, naweza nikampa maelezo zaidi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.